Saseni?
Poa.
Naitwa Geoffrey, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jane Ogachi.
Jane Ogache.
Yes.
Na wewe?
Mimi naitwa Sarafina.
Na mnafanana, are you sisters?
Yes, we are sisters.
You sisters?
Yes.
Wewe ni sister wa huyo? Ndio maana mnafanana. Now what happened in that you found yourselves here? Nini ilifanyika?
Kwangu Kwangu ilikuwa 2018, 2017 mwezi wa Novemba, ilikuwa Novemba.
Kwako. 2018. November.
Tulienda kutembelea babangu nyumbani penye alikuwa anaishi juu tuliseparatiwa na babangu. So tulienda kutembelea babangu nyumbani. Kufika huko tukampata kaa ako kwa boma, tukaingia, akatukaribisha vizuri. But kuna siku nilichukua mbegu ya mama yangu, nikaenda nayo kwa shamba nikapanda. Na sikuomba mama, niliomba baba. So vile nilienda kwa shamba nikapanda, nikamaliza kupanda kila kitu. Kurudi nyumbani mama akaanza ugomvi na mimi. Akaanza kuniuliza ati mbona nimechukua mbegu yake na sijamuomba. Nikamwambia nimeomba baba. Akasema ati kama umeomba baba ungekuja kwanza kuniomba ndio uende uombe baba juu hizo vitu ni zangu. So vile nilinyamaza sikuwa namrudisha rudisha.
Huko anagombana na yeye.
Eh, nilimwacha.
Ulimwacha.
Akachukua chuma ingine hapo akataka kunipiga. Baba naye alikuwa anakuja. Kufika kwa boma, baba akachukua kijiti akaanza kuchapa mama. Alikuwa anataka kunipiga but nikamiss, kiboko ikachapa mama.
Yes.
So vile kiboko ilipiga mama, mama naye alikuwa na hasira. Alikuwa anataka kuniua na ile chuma. Babangu akamkataza, babangu akaanza kumpiga. So vile alimpiga, baba akasema ati nisiwahi guza vitu zake. Ndio mama akasema ati hawezi kuishi na mimi kwa hiyo nyumba, tuseparatiwe na tuwekwe kwa nyumba ingine. So niliwekwa kwa nyumba ingine, nikaishi huko mimi na sistangu mdogo, huyu alikuwa anaishi na mamangu mdogo. So vile tulikuwa tunaishi huko, tukamaliza wiki 2, baba akakuja kwa nyumba usiku. Akaanza kuniuliza ati, akaniambia ati kuna kitu nataka but itabidi nimpatie.
Alikwambia kuna kenye anataka kutoka kwako.
Anataka. Eh, eh. Na itabidi nimpatie juu anaitaka.
Lakini itabidi anaitaka, na usipompatia?
Nisipompatia kuna kisu alibeba kwa mkono ya green.
Alibeba kisu.
Yeah. Alibeba ya green na ilikuwa inafunguliwa hivi. So alikuja nayo akanionyesha hiyo kisu, akaniambia nimpatie hiyo kitu.
Oh, aha. Hii ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Nyumba yake ama huko penye mnalala?
Nilikuwa penye tunalala.
Oh, ulikuwa penye mnalala.
Eh, ilikuwa saa 3 ya usiku.
Ilikuwa saa ngapi? Saa 3 ya usiku.
Eh.
Wa? Aha.
So vile alinionyesha kisu, mimi nayo nikaogopa. Nikamuuliza ni nini anataka. Akasema ati ninajua chenye anataka nimpatie haraka.
Ati unajua kenye anataka umpatie.
Eh, eh.
Aha.
Nikamwambia mi sijui. Akasema ati chenye nataka ni ile kitu kenye uko nayo kwa mwili but umeificha. Nikamwambia ni sawa but mi siwezi kukupatia. Akanilazimisha nimpatie lakini ilishindikana. Nikajaribu kupiga nduru, hakuna mtu mwenye alikuwa anakuja juu watu wamemwogopa kwa boma.
Na mamako hakuwa? Hakuwa kwa nyumba?
Mamangu mdogo alikuwa kwa room ingine na mimi nilikuwa kwa room yetu pale penye tunalala. Ni mbali kidogo. So vile alikuja akanishika, akanitolea nguo, akataka kulala na mimi naye mimi nikakataa, sitaki kulala na yeye. So ikabidi akachukua kisu, akanikata hapa kwa mapaja.
Wow.
Nikajaribu kupiga nduru lakini hakuna mtu mwenye alikuwa anakuja. Nikipiga nduru, mamangu anaongeza volume ya redio, saa asikii kila kitu. Akanifanyia chenye alikuwa anataka, akatoka usiku saa 9.
Ndio akaenda kwa nyumba yake, kwa mamangu mdogo.
Mm. Mhm.
Akaenda kuishi huko.
Mm.
So vile alikaa huko akamaliza wiki moja, then tena akarudi.
Mm.
Akanifanyia tu ile kitendo alikuwa anafanya fanya wiki moja ikiisha nakuja nafanya. Niliambia Miji Kumi na tena nikaambia mamangu mdogo.
Aha. Mm. Mhm.
But mamangu alirefuse akasema ati babangu hawezi kunifanyia kitendo kaa hicho.
Mhm.
So niambie Miji Kumi.
Mm.
Vile nilienda nikaambia Miji Kumi, Miji Kumi akasema ati hiyo kesi ni ngumu, hawezi kukuja kunisaidia.
Mhm. Mhm. Mm.
Itabidi niende kwa chief ama kwa polisi.
Mhm. Mm.
So vile nilirudi kwa nyumba jioni, kumbe huyo Miji Kumi alikuwa anatoka anaenda kukutana na babangu pale pengine.
Mhm.
Wakaenda wakakutana huko, Miji Kumi akamwambia kila kitu juu alikuwa rafiki yake.
Mm. Mm.
Akamwambia kila kitu, babangu akarudi kwa nyumba akiwa amekasirika usiku.
Mm. Mhm.
So vile alikuja hakuingia kwa nyumba, alisimama kwa mlango.
Mm.
Kusimama kwa mlango akaanza kelele.
Mm.
Akaanza kusema ati mbona nilikuwa naambia kila mtu ati ananifanyanga hiyo kitendo.
Na huu wakati wenye alikuwa anakuongelesha na kupigia kelele, mamako alikuwa around?
Mamangu alikuwa, but alikuwa kwa nyumba.
Alikuwa kwa nyumba.
Alikuwa kwa nyumba, angeweza kufika juu ameogopa pia babangu.
Oh, alikuwa mkali.
Eh, babangu alikuwa mkali.
Mm.
So mi sikuwa namjibu.
Mm.
Nikamwambia nataka kulala, akasema we lala tu lakini utaamka utanipata hapa kwa mlango.
Mm. Mm.
Nikamwambia haina shida, wacha mimi nilale, wewe upige kelele mpaka saa yenye itakutosha uende ulale.
Mm.
So vile niliamka, eh, sio nje ya mlango.
Na amekaa kwa mlango nje. Mm.
Alisimama, but alisimama kwa mlango na akafungua, eh, akafungua mlango akashikilia mlango.
Kando ya mlango. Mm. Mm.
So mi nilienda kulala.
Mhm.
Kuamka asubuhi nikampata kaa yuko hapo.
Mm. Ameenda.
Ameenda.
Mm.
So vile nilikatwa, nikasema acha niende hospitali.
Mhm. Mm.
Juu angeweza kunipeleka, nikimwambia anasema ati ataniletea dawa, itanipoeshea hiyo kidonda, ninyamaze tu, nisiende hospitali.
Mm. Mm. Mm.
So mi nilitoka tu peke yangu nikaenda hospitali.
Mm.
Kufika hospitali nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na hiyo jeraha pia nilikuwa na malaria, nikaingizwa kwa ward, nikakaa wiki moja.
Mm. Mhm. Mm.
So kukaa wiki moja bila kuambia babangu ama mamangu, nikaulizwa na daktari ati saa hii umeshapona, but hakuna mtu mwenye atalipa pesa.
Mm. Mhm. Mm.
Akaniuliza ati kuna mtu unaweza kutupatia namba yake, tumpigie alafu akuje atoe pesa alafu ndio utoke.
Ah. Mm. Mm.
Nikamwambia tunaweza kukupea namba ya mamangu na ya babangu.
Mm. Mm.
So walipigiwa wote, mamangu akakuja, mamangu mzazi akakuja, babangu pia akakuja.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Babangu akalipa pesa, nikasema ati siwezi kurudi kwa baba yangu, niende na mamangu.
Mm. Mhm. Mm.
So nikaenda na mamangu hiyo siku, nikamaliza 3 days, nikarudi tena hospitali.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikamaliza 2 weeks hospitali, mamangu ndiye alilipa kila kitu, nikakaa kaa huko.
Mm. Mm. Mhm.
Kumbe vile nilikuwa nalala na babangu, nikapatikana niko na ugonjwa.
Mm. Uko na ugonjwa.
Eh, na sikuzaliwa na hiyo ugonjwa.
Mm.
So nikapatikana niko na ugonjwa, nikapewa dawa, nikaanza kumeza, nikarudi kwa mamangu.
Mm. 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 Mhm.
Mamangu akaniambia ati nikae tu huko.
Mm.
So nilimaliza 2 months kaa sioni babangu wala simtembelei.
Mhm. Mhm.
Babangu akapiga simu, akasema ati nataka kuona mtoto mmoja akuje na anitembelee.
Mm. Mm. Mm.
So vile nilienda nikamtembelea, nikamaliza 3 days, hakuwa ananifanyia hivyo.
Mhm. Mm. Mm.
So kumaliza 3 days, nikasema ati nataka kuenda nyumbani, hapa siwezi kukaa.
Mm. Mhm.
Wacha niende nyumbani, nikae na mamangu kwanza nitulie.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Akanipea transport, nikatoka, nikaenda kuishi na mamangu, nikakaa kaa huko.
Mm. Mhm.
So alikuwa ananipigia simu, nilikuwa natumia simu ya mamangu.
Mm. Mm. Mm.
Akipiga simu maybe mimi ndio niko na simu ama mamangu.
Mm.
Akipiga simu ananiambia ati niende nimtembelee nimuone kwa soko, alafu aninunulie vitu ndio nikuje naye.
Mm. Mm. Mm.
So kuna siku nilikuwa mgonjwa.
Mm.
Nilikuwa mgonjwa kabisa singejiweza.
Mm.
Mamangu akanipeleka hospitali, nikakaa kaa huko hospitali kwa ward, nikamaliza wiki 2, nikarudi nyumbani, nikaambiwa niko na mimba ya mwezi 2.
Mm. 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 Mm.
So vile sikuwa nataka mamangu ajue, nikaambia baba yangu ati niko na mimba mwezi 2.
Mm. Ulienda hosi ndio ukaambiwa uko na mimba?
Babangu akasema ati kama uko na mimba na hutaki mamako ajue, kitu kenye tunaweza kufanya ni utoe.
Mhm. Mhm. Mm.
So nilienda nikatoa ya kwanza, alinitolea yeye mwenyewe.
Ya 2 months.
Eh, alinitolea yeye mwenyewe.
Alikupeleka hosi ama?
Hakunipeleka hosi, alitumia dawa juu anatibu watu, so alinipea dawa. Kuna dawa yenye nilikunywa.
Akakupea unakunywa.
Eh, na ingine hapo ya kulamba. Nikakunywa, nikamaliza 3 days, mimba ikatoka. Nikabaki vizuri. So vile nilibaki, niliendelea kukaa hapo, babangu akasema ati akarudi tena. Akaniambia kuna kitu nataka. Vile alirudi, na alirudi kama amekasirika na ako na hasira, ndio akanionyesha kisu. Nikampea chenye alikuwa anataka, akamaliza chenye alikuwa anataka kufanya, ndio akatoka. So kutoka akaenda, ni kesho ya asubuhi nikaambia babangu natamani kuongea na mama yangu. Babangu akasema siwezi kuongea na yeye, labda niende huko nimuongeleshe, ndio nitarudi baadaye. So nilimwambia basi niende, alafu nitarudi baadaye. Hiyo siku alinitoa jioni, akanirudisha peke yake mpaka akanifikisha kwa boma, akarudi. Kurudi nyumbani, nikakaa na mamangu, nikakaa na yeye nikimuelezea. Mamangu akasema ati aniwache kwanza nipone vizuri, alafu ndio twende niende nipimwe kama niko na ugonjwa ama kama niko na mimba ama niko na kasoro. So nikakaa nikapona vizuri. Nikakaa kaa siwezi kaa singeweza, mamangu alinikataza nisiende kwa baba yangu. Nikakaa huko, nikakaa huko kwa mama yangu. Ndio nikakaa, nilimaliza 3 months nikarudi kwa baba yangu juu sasa ilikuwa 2020. Vile tulitoka kwa shule, nikapack vitu zangu nikaenda kwa baba yangu. Nikakaa huko mwezi 3. Nikarudi kwa mama yangu, kaa nifanyie kila kitu. Nikarudi kwa mama yangu. So vile ilifika mwezi wa 7, mwezi wa 7 ndio nikarudi tena kwa baba yangu. Akalala na mimi, akanipea mimba.
Tena.
Akanipea mimba ya pili. Ndio nikakaa nikamwambia niko na mimba, akasema hiyo siku sasa alikataa mimba sio yake. Mara sijui watu wengine wamenipea mimba, nilikuwa natembea tembea, sasa nikapewa mimba ndio naenda kumdanganyishia. Nikamwambia mimba nayo ni yako juu nilikuwa kwa boma na nilikuwa na wewe peke yako. Akasema ati hiyo mimba sio yangu, alikataa kabisa. So ni vile niliulizwa hospitali nilienda kuchukua dawa, nikaulizwa mimba ni ya nani, nikawaambia mimba ni ya baba yangu. Ndio nikaandikisha statement huko.
Police station.
Sio kwa police station, niliandikisha kwa hospitali kwanza.
Hospitali, oh, wakati ulienda ukasema uko na mimba.
Nilienda kuchukua dawa. Ndio nikapimwa, nikaambiwa niko na mimba. Vile niliambiwa niko na mimba, nikaulizwa ati ni ya nani. Ndio nikaambiwa, nikasema ati ni ya baba yangu. Kusema hivyo nikaambiwa niende kwa room nyingine hapo niandikishe statement. Kumaliza kuandikisha statement, ndio nikatoka kitu saa 8 hospitali na hizo madawa zangu zenye nilipewa nikaenda nyumbani. Mamangu naye pia hakukuwa amegundua. Nikarudi tena, ilifika the next day nirudi hospitali. Kurudi hospitali hivi, nilikuwa hiyo siku nilikuwa mgonjwa. Nikaingizwa kwa ward, mamangu akaambiwa ati Sarah ako na mimba na ni ya baba yake. So ilibidi mpaka wakapigia baba yangu simu, wakamwambia kuna mtoto ako na mimba na ni yako. Babangu akakataa ati mimba sio yake. Tukapeleka maneno kwa police station December. Tukaambiwa ati tungoje Last year December.
Last year? Yeah, last year December.
Tukaambiwa ati tungoje kidogo, waangalie vile wanaweza kushika mamangu, babangu.
Babako, ah.
So vile niliambiwa hivyo, tukaongoja, tukaongoja mpaka Januari tukafungua shule, hawakuwa wamemshika. So kuna siku nilienda kwa shule nikamaliza 2 days, nikakuwa mgonjwa, nikapelekwa hospitali ingine hapo nikatibiwa, nikamaliza 3 days hospitali, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ndio tena nikarudi kwa shule, nikaenda kwa shule. Kwenda huko kwa shule tena nikamaliza 3 days on Wednesday. Nikaambiwa, nikasema mimi nilienda kwa head teacher nikamwambia mimi ni mgonjwa. Akasema ati kama wewe ni mgonjwa, upigie mtu akuje akuchukue ama Utupatie namba ya mtu mwenye anaweza kuja kukuchukua. Nikawaambia hapana, wacha nipigie baba yangu simu, nimwambie ati mimi ni mgonjwa, nipelekwe hospitali direct, yeye ndiye atalipa kila kitu. So vile nilipiga simu, hao walimu walijua kila kitu. Ndio nikaambiwa ati nipigie babangu simu akuje. Babangu nikampigia akakuja.
Akakuja hapo.
Akakuja, alikuja alinipata kwa ward juu nilikuwa mgonjwa kabisa singejiweza. Na huyo sister yangu walikuwa na polisi.
Walikuwa na polisi tayari.
Eh. So vile walikuwa na polisi, juu mimi niliwaacha na wao polisi, nikaingia kwa ward, nikaambia polisi ati babangu akikuja, huyu atawaonyesha, alafu mumshike. So babangu alikuja kitu saa 10, sijui ilikuwa saa 12 ama saa 11. Ndio vile alikuja tu hivi, huyu akawaonyesha, akashikwa.
Akashikwa. Okay.
Kushikwa tu hivi akakuja akasema ati yeye anataka kukuja kwa ward anione. But daktari alimkataza akamwambia ati hauwezi kuona Sara, ni mgonjwa hajiwezi.
Na saizi yako wapi?
Saa hii nayo ameshikwa, ako hapo Kodiaga.
Kodiaga.
Eh, ameshikwa.
Na ni nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu ni Western, but penye tunaishi, penye mamangu anaishi ni huko Muhoroni.
Western. Muhoroni. Okay. Pole sana. Pole sana. Na nani wewe, ilikuwaje?
Mimi na one day nilienda kumtembelea.
Wewe babako?
Yeah. Alipiga simu niende nimtembelee kuchukua maharagwe. Na kuenda huko nikamaliza siku 3, alafu siku ya nne nikataka kurudi nyumbani huku kwa mamangu Muhoroni. Alafu hiyo siku ya nne huyo mamangu wa kambo, huyo mwenye anaishi naye huko, alikuwa anataka kwenda kushiaga. So akaniambia nimwoshe vyombo ili akirudi apike supper. So vile tulibaki na yeye hapo, akaangalia mamangu akaenda kabisa.
Mamako akaenda.
Mamangu huyo wa kambo.
Mkabaki na yeye kwa nyumba.
Yeah, but mi nilikuwa naosha vyombo nje. So au ako na vijana wanne. Akawatuma wote waende waangalie ndege kwa shamba isikule mahindi.
Wakawatuma nje wote. Sasa mkabaki na yeye.
Alafu akanicommand niingie kwa nyumba.
Akakwambia uingie kwa nyumba.
Alafu nikamwambia bado naosha vyombo. Nikamuuliza niingie kwa nyumba kufanya nini. Akaniambia niingie tu cause alikuwa ameshika kiboko. Na baada ya kuingia, hiyo kisu yake tu ndio akashika kwa mkono.
Alikuwa na kisu tena.
Yeah. Akaniambia eti nitoe manguo. Nikatoa top, nini, shati, shirt na skirt, nikabaki na book top na pants. Aya, akaniambia eti nitoe zote, alafu akakuja na dawa ingine hapo liquid na
Alikuwa na dawa ya
Ya kuspray kwa mwili.
Alikuwa na spray.
Alafu na nini, dawa ingine hapo inakaa vumbi vumbi hivi. Ndio akachanganya na hiyo maji, ndio akanisprayia kwa mwili. Alafu akanisukuma nikalala chini kwa manila. Ndio akanilalia akafanya hivyo several times. After few minutes ndo mamangu akarudi, yaani alipata kama ashatoka nje, mi ndo nilibaki kwa nyumba. Ndo nikavaa nguo, nikaambia huyo mamangu eti mi nataka kuenda. Sikumwambia chochote.
Hukumwambia kenye ilifanyika?
Akaniuliza nini imefanyika, nikamwambia hakuna, akaniambia tu najua kenye imefanyika, ndo nikampimia haraka haraka.
Ukamwambia kenye
Nane, alafu wa tisa ndo nikampigia eti tangu nitoke huko sijaiona period cause niliogopa kuambia mama. Aya, na akaniambia eti mi nisha sleep na many men to have sex with them, but mamangu akaniuliza, nikampimia, ndo baadaye tukaenda matanga nyumbani. Tukapata mshosho mwingine herbalist tu kama babangu. Ndio akaambia mamangu eti mtoto ako na mimba.
Tayari ulishapata kama uko na mimba?
Na mi sikujua niko na mimba.
Pole.
Na mamangu akasema yeye pia anaona but yangu haikuwa inaonekana.
Pole sana.
Ndo akaniambia eti akauliza mamangu, unajua mimba ni ya nani? Akasema hapana. Ndo huyo mshosho akamwambia mimba ni ya baba yake, babake ndiye alimpea mimba.
Ndo wakakaa chini kama watu wa nyumbani, 'cause baba akifanyia mtoto wake kitu kaa hiyo, hiyo ni yani kimila ya Waluhya. So hafai kuishi kwa boma yao. Kama hata alikuwa ameshajenga na wanabomoa hiyo nyumba yake, alafu anauza vitu za hiyo nyumba. So vile tulitoka huko nyumbani Western, tukarudi huku Muhoroni, ndo tukaenda kuripoti kwa chief. Baada ya kuripoti kwa chief, ndo chief akatuambia tuende kwa polisi. Vile tulitoka kwa polisi, ndo tukaenda hospitali, tukapimwa, tukapewa P3. Baada ya kutoka huko ndo tukarudi, tukaandikisha statement tarehe 15. Ndo vile tulifungua shule Januari, saa mamangu alikuja kuombea huyu ruhusa aende clinic 'cause alikuwa ameanza clinic, mi bado sikuwa nimeanza. Tulienda tu na polisi, tukatoa uniform, tukaenda kwa station. Alafu huko kwa station tukakaakaa kidogo tukimwongojea 'cause alisema atakuja kitu saa 10 hivi.
Na hakukuja?
Hakukuja hiyo saa 10. So
Sasa polisi walienda?
Tulikuwa bado tuko nao. Ndo wakatuambia tuwe tu, yani aliambia huyu Kuna chemist ingine hapo huwa anapenda kuchukua dawa, huyo ni customer.
Uwapeleke.
Aliambia huyu aende kwa hiyo chemist amngoje. So si pia tukaenda hapo, huyu akakaa huko ndani na si tukakaa kwa gari ya polisi hapo nje, tukimwangalia akikuja. Ndo akakaa muda kaa hajakuja, ilikuwa saa 10 hivi, saa 11 hajakuja. Ndo sasa huyu alikuwa na maumivu sana, alikuwa anaumia sana, hakuwa anasikia vizuri. Ndo tukampeleka hosi hapo Racha, inaitwa Racha. Akaekwa kwa ward ndani, ndo wakasema eti haezi akawekewa dawa yoyote ama haezi akafanyiwa huduma yoyote, lazima walipe pesa kwanza. Ndo daktari akapigia babangu simu, babangu akasema yeye anakuja. Si pia tukampigia, akasema ako kwa njia anapanda gari, anakuja. So vile alifika saa 12, ndo nikaonyesha polisi, ndo ule Polisi hawakuwa wanamjua.
Ndio huyo.
Ndo akaniambia eti nifunge nini dirisha wasiwasi nione. So vile alienda akaingia ndani, akaulizia daktari ati anataka kuona huyu. Ndo polisi akatoka nje kama bado amekaa chini. Akaenda akamfunga pingu kwa mkono, ndo
Akashikwa. Pole sana.
Akaenda anataka kuangalia huyu, ndo daktari akamkataza, ndo akapelekwa station. Mimi na nikarudishwa nyumbani huko kwa mamangu.
Pole sana.
Ndo kesho yake tukaenda tu shule, walimu akasema kuna mama mwingine atakuja kutuchukua, tutaishi na yeye, ambao ni Mama Irene.
Irene.
Yeah.
So ndio maana mkakuja huku.
Yes, ndio maana tumekuja huku.
Okay.
Vile alichukua, yani kama watu walikuwa wanaongea vibaya, na pia si tulikuwa na aibu. So vile tulikuja hapa, tukakuwa at peace. Mpaka Sahii tuko sawa.
Mko sawa saizi?
Na tunakula vizuri, Tunalala mahali pazuri.
Mnakula vizuri. Yes.
Na ningependa kuambia young girls that those who are defiled by their parents or anybody, nothing is lost, but everything is okay.
Everything is okay. Okay.
Na mimi nataka kuambia wengine wenye wamedefailiwa na wazazi wao ama wamepewa ugonjwa na mtu yeyote, wameze dawa.
Wameze dawa.
Wameze dawa, dawa ndio kinga, ndio itawa. Ukipewa ugonjwa sio mwisho wa dunia.
Sio mwisho wa maisha.
Sasa umeze dawa, ukishameza dawa utaendelea na maisha yako, hakuna mtu mwenye atajua.
Maisha bado itaendelea mbele.
Hakuna mtu mwenye atajua uko na ugonjwa. Kama mimi nameza dawa kila siku, siwezi kukosa kumeza dawa.
Pole sana. Haya. Okay, it was a conversation between the two kids. Remember, these two kids, they've stated well that they are from one family. They were defiled by the same father. The same father who defiled the other one is the same father who defiled this one here. So it's that, you know, they've stated that, you know, these are rescue center. They've been brought here by Madam Bori.
And they say that you've hear from them that they say they're at peace now, they feel at home, they eat well, they sleep well, and you've heard from them, they've given their advices to the girls outside there. If in any case you've been defiled, that is not the end. Get action, then get somewhere where you can stay. The other one has also said that if in any case you've been given or you've gotten attracted the virus, that is the HIV virus, just it is not the end of everything. Hiyo sio mwisho wa maisha. Na tunasema asante. As you feel at home, thank you so much for coming into this family, the rescue center that is headed by Madam Mbori. Otherwise, thank you. Thank you for everything, for the warm welcome that we've gotten.
Thank you.
Thank you so much, and may God bless you.
Thank you.
And just for everything that you're doing. Yes. May you get anything that may they lack, right? And the donors who are outside there, we are humbly requesting if you can get something, you come so that we can assist Madam Mbori to maybe manage this organization and the center, yeah, at large, that is to say. And we say we had been having a good chat with you, and just thank you for everything. That is to say.
Thank you so much. May God bless you.
Thank you so much. May God bless you.
May